Kama kuna kitu ambacho Mkristo ukikiwaza kitakuletea matokeo makubwa ni kuiwaza ile nguvu ambayo walitembea nayo watumishi wa zamani tunaosoma kwenye Biblia imeenda wapi? Ile nguvu ambayo wanatembea nayo au walitembea nayo na wakapata matokeo ambayo ni unquestionable, matokeo ambayo yani huwezi kuuliza. Nitakwambia jambo. Kwa mfano, zamani manabii wakiona kuna jambo haliendi vizuri kwenye nchi fulani, wanaenda ikulu na kuambia wakuu kwamba hiki mnachokifanya sio kizuri mbele za Mungu, na kwa sababu hii adhabu yenu ni hii, na adhabu inatokea. Na pia zamani wafalme wakiwa na shida, wakiwa na changamoto, wanaendea manabii na kuambia manabii shida zao na changamoto zao, na manabii wanatatua hizo shida zao. Lakini angalia kizazi hiki tulicho nacho, manabii na watumishi ndio ambao wanashoboka kwa wakuu wa nchi ili wapate pesa, wapate magari, wapate majumba. Wakati zamani wakuu wa nchi ndio walikuwa wanakimbilia manabii. Kwa nini? Tumepoteza nguvu, ile nguvu ya Mungu, ile nguvu ya Mungu halisi tumeipoteza. Na ndio maana ni rahisi kuhubiri habari za Yesu sana, uwezo wa Yesu, nguvu za Mungu, lakini kudhihirisha sasa ni ngumu. Kwa nini? Hatuko tayari kulipa gharama. Tunataka umaarufu, tunataka kujulikana, tunataka pesa, tunasahau kwamba hivi vitu ni vya muda. Heshima ya kwanza ya mtu duniani ni kuimiliki nguvu halisi ya Mungu. Imagine unatokea kwenye utawala unawaambia kwa namna ninavyoongoza hii nchi, Mungu hajabarikiwa na hii nchi na namna ninavyoongoza. Kwa sababu hiyo hasira ya Mungu inawaka kwenu na inaanzia kwa watoto wenu. Afu ghafla nashangaa kuna mambo yanatokea kwa wakuu wa nchi. Nani ambaye angeongoza nchi vibaya? Lakini nchi inaenda ili mradi tu, kwa sababu hakuna watu wenye nguvu ya Mungu wa kuwa challenge viongozi. Na nyinyi watumishi wa Mungu mmeshoboka kwa viongozi wa nchi. Maana yake sasa mmeuza nguvu yenu, hamna nguvu ya Mungu halisi. So nataka tuanze kuwaza na namna gani tunaweza tukitafuta hii nguvu ya Mungu. Inawezekana. Kinachotukwamisha sisi na kutuvunja moyo ni kutaka kuishi maisha ya kisasa, wakati sisi watu wa kisasa. We are beyond time. Sisi hatuko nyuma ya muda, we are beyond time. Remember, we are not of this earth. Sisi sio dunia hii, tuna sehemu yetu tunatokea. Sisi ni wa mbinguni. So we are here temporarily. Tuko mbele ya muda, lakini tunataka tuendane na muda. That's the problem. So nataka tuanze kuwaza namna ya kubadilisha mazingira haya. Tuitafute nguvu ya Mungu halisi. Tuitafute nguvu ya Mungu. Imagine mtu anakuja, mwanajeshi anakuja kwa mtumishi anamwambia mtumishi, naomba uniombee nimeparalyze. Mtumishi hata ndani atoke anamwambia tunaenda kanawe pale unapona. Jamaa ananawa na anapona kweli. Ina maana jamaa siku akiambiwa acha ujinga kwenye kuongoza nchi, nchi sio baba yako. Usiongoze nchi namna unavyotaka. Iongoze katika utaratibu mzuri. Huyo jamaa ataheshimu kwa sababu anajua jamaa kweli anamiliki upako fulani. Lakini look at us. Tunachoweza ni kusema tu raka raka raka, repepe repepe, naiombea nchi, naiombea nchi. Nchi haiombewi hivyo. You go in a sacred place, unaenda sehemu ya sirini huko. Unaitafuta li upako, unatafuta li nguvu. Alafu ukisema hivi katika jina la Yesu, nchi hii inabadilika, inakuwa hivi na hivi na hivi. Yaani watu ambao hawafai kwenye system wanaondoka wenyewe, mambo yanatokea tu wanaondoka, alafu wanaofaa wanakaa kwenye system. So watu wa Mungu, tuitafuteni nguvu ya Mungu. Tusiishi kinyonge. Tuna Mungu ambaye ametuumba sisi. Alafu ni Mungu mkubwa sasa. Mungu ambaye hapimwi na chochote. Ana uwezo wa kufanya chochote na ni Mungu wetu na ni baba yetu. Sasa tunaishi kinyonge tu. Watu wa Mungu, mimi nataka niwape changamoto hii. Tusiridhike kwenye kuombea mapepo. Kwanza ni ujinga mkubwa sana Mkristo kudondoka mapepo, ni ujinga. Yaani eti Mkristo anadondoka mapepo na huko kanisani kwa miaka yote unadondoka mapepo. Ni ujinga. Unadondokaje mapepo afu ni Mkristo? Maana yake una Kristo sasa. Maana ukisema mimi ni Mkristo, maana yake wewe ni wa Kristo. Kristo yuko ndani yako. Unadondokaje mapepo mzee? Tunafurahia kuombea tukidondoka, tunaona tumemaliza kila kitu. Stupid. Lazima tutafute Mungu, tumiliki nguvu ya Mungu ili tuipeleke mtaani, tupeleke duniani, watu wakiona waseme huyu ndiye Mungu tunamtaka. Mimi nawapa hiyo changamoto. Msiridhike na majina kujaza watu makanisani. Unaweza ukajaza watu kwa sababu hawana pa kwenda, lakini ukimiliki nguvu ya Mungu halisi, mambo yatakuwa mazuri. Nakwambia hivi kwa sababu naitafuta hiyo nguvu na siku moja nitaipata kwenye hii nchi. Kila mtu atajua kuna Mungu anayeabudiwa kwenye hii nchi.